Yes, mambo vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV? Mimi naitwa Captain Nyota, niko poa kabisa. Niko hapa mjengoni na Ian Pixel, chifu mwenyewe huyu hapa. Sawa, haina vanga mwanangu. Niko na story update ya Kuchengwa pamoja na Digo TikTok. Zino kwamba last week tumepiga interview na Kuchengwa na akazungumza kile ambacho kinaendelea, kujibu tu kuhusiana na madai ya Aisha Mchina na watu wengi pia ambao walikuwa wanadai kwamba huenda ikawa mshikaji yupo kwenye mahusiano na Digo TikToker, kitu ambacho kilikuwa kinamkwaza Aisha Mchina ambaye pia alikuwa anadai kwamba yupo kwenye mahusiano na Abdul Karim Kuchengwa ambayo kwa muda huu hayaelewi yako vipi. Kwa hivyo baada ya ile interview ni kwamba tuliona watu wengi wakimshauri Aisha Mchina kwamba achane naye, ajipe muda kidogo ahil kwenye hii hali ya sasa hivi. Sasa bana, Kuchengwa yeye alikuwa amekataa kwamba hayuko kwenye mahusiano na Aisha Mchina, vile vile hayuko kwenye mahusiano na Digo TikToker. Lakini right now ni kwamba kuna video ambayo ipo kwenye mtandao, wao wanaonekana wakiwa sehemu katika mass wedding. Mass wedding yani ni wedding ya watu wengi ambao wamekuja pale wanafungishwa ndoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ilikuwa zamu yao wao kuweza kufungishwa pale na kadhi. Kwa hiyo isiwe kesi sana, kwa sababu video yenyewe haijajieleza sana, na tukiwa tuko na uwezo kumpigia ama kumtafuta Kuchengwa mwenyewe aweze kutuelezea nini hasa ambacho kinaendelea katika video ile, lakini pia kiuhalisia nini ambacho kilikuwa kinaendelea huko ambako wao walikuwa pamoja na Digo TikToker, ajibu kila kitu. Lakini pia tulikuwa tukimsikia pia Digo TikToker akisema kwamba yani akizungumza ya kwake huko mtandaoni vitu kama hivyo kuhusiana na hizo story ambazo zinapigwa huko. Sasa huyu ni Kuchengwa mwenyewe, sijamwambia, sijamtaarifu. Acha tuone kama atazungumza kitu gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ni harusi si harusi, ama atatuchenga? Atatuchenga. Halo.
Captain Nyota Nyota, Captain Nyota TV.
Inakuwaje bro?
Safi bro.
Uko fresh?
Naitwa mzee wa trends, mzee wa matukio.
Tulia. Sasa mimi bana, usiende sana.
Ah.
Naomba nikupeleke hewani hapa kwa sababu uko mbali muda.
Mbona tena hewani ndugu yangu?
Tulia. Sasa si ndio hivyo kazi zetu zinatufanya tufanye hivi vitu.
Haraka haraka hapa nasubiri mheshimiwa hapa ananiita.
Sawa, haina noma. Bana, tumeona video ambayo umeposti kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wameposti, na ukiandika kwamba sasa hivi ni rasmi sana kwenye mass wedding, lakini pia pale kulikuwa na kadhi. Naomba tu maelezo kidogo kwa wale ambao hawajui nini kinaendelea.
Itakuwa mtu ajienda shule ama vipi? Kwa sababu hiyo video na maelezo yote yako hapo ndani yani. Hiyo video imejieleza, imesimama kama video hiyo.
Kwa hivyo sasa hivi ni rasmi kwamba ndo umeoana na Digo TikTok ama nini kinaendelea?
Ni video, hiyo video imesema kila kitu ndugu yangu, usitake regelee tena.
Sasa sijua ukiweka maneno yake hapo iko sawa. Sijua kuna visuals alafu sasa kuna audio. Sasa audio ndo wewe sasa.
Si wewe ukoona mwanzo hapo kuna mheshimiwa hapo kando mbunge, sio? Sasa mbona mtanie tena mbunge yuko hapo bro.
Kwa hiyo ndo hivyo tushaoana sasa.
Ramadhani tule futari za halali ndugu yangu.
Sure. Kwa hiyo yale yote ambayo tulikuwa tumezungumza awali pale inakaaje? Kwa sababu ulikuwa umesema kwamba hamna kitu, ni kazi tu na urafiki mzee.
Inakuwa hivyo ndugu yangu, hata wanaoana lazima wawe marafiki. Hawezi wana mtu wasio na marafiki yako, lazima rafiki yako kwenye ndoa pia.
Kuna wale walikuwa wanahisi labda ni vipindi mnatengeneza.
Kama anahisi hivyo pia fresh, lakini pia tarajia kazi nyingi zinakuja yani wafurahisha yani kama kawaida. Hatuboi wala tuchosha ndugu yangu.
Kwa hiyo pale tumefanya mass wedding tu pale, lakini kwa ajili ya mashabiki ambao wangependa kushuhudia harusi yenyewe inakuwaje, mikakati, sherehe?
Sherehe sio. Sherehe inakuja ndugu yangu, sasa hivi kuna Ramadhani inakuja, sherehe itakuja tu, hata shughuli tulie mkawa kula. Sherehe mtaalikwa tu.
Sawa bana, pia sisi usikose kutualika hapa, tuko timu.
Haina mambo, haina mambo.
Lakini kikubwa zaidi kuna wale ambao walikuwa wanahisi labda ni kwa nini haujajali hisia ama hamjajali hisia za Aisha Mchina kipindi ambacho sasa hivi anapitia machungu fulani, maumivu fulani.
Ya heartbreak, vitu kama hivyo, lakini nyinyi mmeamua kuchukua maamuzi haya ya kuoana, kuposti yani mapema sana. Kwa nini hata mjasogeza tuone apone kwanza ndo pengine mje hadharani sasa kuoana?
Sina comment kwa hilo ndugu yangu. Sina comment hapo.
Haina vanga. Kwa hivyo sasa hivi ni rasmi mume na mke.
Kama ilivyoeleza hiyo video kila kitu nadhani mtu akiona anasoma tu ndugu yangu. Basi kama mtu hajui kusoma hata kuona picha hizi elewa ndugu yangu.
Lazima aelewe mzee. Kwa hivyo sasa tutegemee hiyo sherehe itaanzia lini? Kwa sababu umesema ipo, lakini kuna yule mtazamaji ambaye anataka kujua tu itakuwa mwezi gani.
Hiyo si maamuzi yangu, hayo maamuzi ya kuna wakubwa hapo wanasimamia hizo vitu zote. Sasa mbunge hapo ataamua tarehe ni gani.
Mbunge amua sherehe ambayo sherehe yako wewe?
Atasimamia tu, mtu wangu sana.
Oh. Mtaje hata jina basi. Mimi najua tu tandaza pa.
Si jina lake hilo ndugu yangu.
Full names zile.
Full names? Unataka kutumia ndugu yangu full names.
Mbona unataka kumpatia PR nini yako yule? Mbunge eti mbunge.
PR ya kutosha ndugu yangu yule mbunge wangu. Hebu akitembea tu PR tosha. Mtu wa maana kabisa yule.
Mtu wa maana.
Sana tu.
Unaokota kule.
Zaidi ya kuokota ndugu yangu.
Basi tuingize kwenye mfumo.
Haina mambo, angalia mpango wako ndugu yangu.
Sawa bana, wewe na siku njema bro.
Nawe pia bana, weekend sasa tukasherehekee sisi.
Sawa, haina vanga bro.
Fiti.
Ushasikia bana, ni official. Kama huwezi kusoma, angalia utajua nini ambacho kinaendelea. Kwa hivyo sasa hivi ukiwaona huko mtandaoni usiwapige mawe kwa sababu tayari washashikana na hata ile jiwe lako haliwezi kuwatenganisha, sio? Haina noma bana, tungoje siku ya sherehe mambo yaendelee, sio? Tupia comment yako tuishi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, karibuni sana katika Kwale Mass Wedding 2026. Mimi nitakuwa kadhi wenu Hamza Abdalla Musa, na hongereni sana kwa kujiandikisha na kuja kuozeshwa. Kama mnavyoona wenzenu pia wanaendelea kuozeshwa, kwa hiyo karibuni sana. Napenda kuthibitisha kwamba nyinyi mnatoka wodi ya Tiwi. Vizuri sana. Naomba jina la bwana harusi.